Kesha la asubuhi Novemba 15 ya mwaka 2024. Tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu. Usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Mada ya leo inasema maadui wasioonekana na wanaoonekana. Imejengeka katika kitabu cha Danieli 12 aya 10. Neno la Mungu linasema, wengi watajitakasa na kujifanya weupe na kusafika, bali wabaya watatenda mabaya. Wala hataelewa mtu mbaya awaye yote, bali wao walio na hekima ndio watakaoelewa. Kanisa halina budi na litapigana dhidi ya maadui wanaoonekana na wasioonekana. Wakala wa shetani katika umbo la mwanadamu wako juu ya nchi. Wanadamu wameungana pamoja kumpinga Bwana wa majeshi. Muungano huu utaendelea hadi Kristo atakapoondoka mahali pake pa maombezi mbele ya kiti cha rehema na kuvaa mavazi ya kisasi. Mawakala wa shetani wapo katika kila jiji, wakiwa na shughuli nyingi katika kuandaa karamu zinazopinga sheria ya Mungu. Wanaodai kuwa watakatifu na wasioamini wanakubaliana na karamu hizi. Mungu amefunua kile kitakachotokea katika siku za mwisho ili kwamba watu wake waweze kuwa tayari kusimama dhidi ya tufani ya upinzani na ghadhabu. Wale ambao wameonywa juu ya matukio yaliyo mbele yao hawapaswi kuketi kwa kutulia wakitazamia dhoruba inayokuja, wakijifariji kwamba Bwana atawalinda waaminifu wake katika siku ya taabu. Sio wakati sasa iliandikwa mwaka 1885, wakati ambapo uhuru wa kidini ulitishiwa kama ilivyo leo. Kuruhusu akili zetu kujishughulisha sana na mambo yenye umuhimu mdogo. Harakati za Jumapili sasa zinaendelea gizani. Viongozi wanaficha hoja ya kweli, na wengi wanaoungana katika harakati hiyo hawaoni wenyewe ni wapi mkondo huo unakoelekea. Madai yake ni ya upole na yanaonekana kuwa ya Kikristo, lakini itakaponena itadhihirisha roho ya joka. Ni wajibu wetu kufanya yote tuwezayo kuepusha hatari inayotisha. Wakati unakuja ambapo watu wa Mungu watapitia mkono wa mateso kwa sababu wanaitunza siku ya saba. Mtu wa kuasi ambaye aliazimu kubadili majira na sheria na ambaye daima amewatesa watu wa Mungu atasababisha sheria iundwe ikilazimisha utunzaji wa siku ya kwanza ya juma. Lakini watu wa Mungu wanapaswa kusimama imara kwa ajili yake, na Bwana atafanya kwa niaba yao, akionyesha wazi kwamba yeye ni Mungu wa miungu. Hii ni Novemba 15 na mada inasema maadui wasioonekana na wanaoonekana. Na kwa nukta hiyo, mpendwa wa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya Kesha la Asubuhi, ndiyo tunakuwa tumefikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.